Sio poa. Bwana, kama nilivyokuambia, hawa ni wakali wa Mzinga Starehe Gharama, ni wanachama wa Dar es Salaam Africans. Bwana, mambo vipi?
Eba, niko poa Mula, karibu tena wakali wa Mzinga. Tukaribishe ule mchezo wetu wa kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwepo upate kuripoti matukio bora kabisa mchezo uliopatikana kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ile siku ambayo mlikuwa mnaitamani ama wanayanga wengi walikuwa wanatamani kuiona timu yao inaenda hatua ya robo fainali, wanaenda kukutana kesho na MC Alger. Wamelukaluka, wamekwepa kwepa, hatimaye wamefika kwenye ardhi ya Mama Samia, na kesho ule mtanange unaenda kupigwa. Kikosi chenu kwanza, mnaingia ingia vipi na mashabiki mmejipanga vipi?
Sisi kama wanachama wakali wa Mzinga, mashabiki wa Mzinga Kongowe Starehe Gharama, tumeshajipanga, tushaandaa mipango yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kesho ndani ya wakali wa Mzinga hapa kosta zaidi ya tatu tutazitoa kuelekea Benjamin Mkapa. Tumejipanga kama tawi, tumejipanga kama wanayanga kuhakikisha kesho Benjamin Mkapa inazizima kuitafuta robo finali ya lazima. Iwe jiwe nini, tufanye nini? Sisi lazima kesho tuende robo finali kwa sababu hatuna matokeo mengine kesho zaidi ya ushindi.
Tokeo lenu ni moja tu ambalo mnalihitaji kwa siku ya kesho, na mpinzani wenu anahitaji hata matokeo mawili akiyapata kwa kesi mbaya. Nyinyi mnahitaji kushinda, wao wanahitaji hata wapate walau alama moja. It means kwamba wakipata sare wao wanaenda, nyinyi hamwendi. Hii inapelekea kwamba hamuoni kama mtakuwa na pressure kubwa sana kwenye mchezo huo.
Sisi mechi yenye pressure nadhani ilikuwa mechi ya juzi kule Mauritania. Mchezo wa kesho unajua utakuwa mgumu, lakini sisi kama Yanga tumejiandaa kuhakikisha mechi ya kesho inakuwa rahisi. Mechi kweli ngumu kwenye maandalizi, najua wamejiandaa, lakini kama Yanga tumeandaa ile mechi kesho kuwa rahisi. Kwa nini tumeandaa kuwa rahisi? Kwanza wanachama wote wa Yanga tuko kitu kimoja kuhakikisha kesho tunahakikisha Benjamin Mkapa inakuwa full house. Na bila kuwa full house maana yake ni nini? Watapata fursa kuangalia kumbe hawa wachache. Lazima tujae Benjamin Mkapa. Timu hatuna shida nayo, timu ishaandaliwa, timu iko vizuri. Wewe mwenyewe Mula umeona tumeshinda Mauritania. Hakuna timu ilichukua alama tatu Mauritania, lakini Yanga Afrika tumekuwa tuchukua alama tatu. Tuna uhakika kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukiamka salama, benchi yetu la ufundi likachagua timu ile ambayo naona kwa kesho kwa ianze ikatuwakilisha vizuri, tukapata alama tatu na kuhakikisha tunakwenda robo finali. Hiyo hakuna namna, lazima kesho tupambane, tuhakikishe sisi kama Yanga tunakwenda robo finali ili kutafuta malengo yetu ambayo tunayataka. Sisi kama Yanga tunasema robo finali ni njia kuitafuta malengo ambayo tunayataka. Klabu kubwa kama ile Yanga Afrika imewekeza hela kwa kila siku. Huwezi kila mwaka tuizungumzie robo finali, lakini huwezi kupata malengo ya mbele, lazima uingie robo finali. Na tunasema kesho lazima tucheze kuhakikisha 100% tunakwenda robo finali ili tuhakikishe malengo yetu ambayo tumeyapanga 2024-2025 yanakwenda kuwa bora, na bila kushinda mchezo wa kesho manake hatuwezi kuwa bora. Kwa hiyo Mula, nikuhakikishie sisi kesho Yanga Afrika tutapambana 100% kuhakikisha tunachukua alama tatu ndani ya Benjamin Mkapa.
So mmekuwa ni watu wa kutengeneza historia sana. Msimu uliopita mpaka muda mnamaliza mechi mbili za kwanza, mlikuwa mechi tatu za mwanzo mlikuwa mna alama mbili. Msimu huu mnamaliza mechi tatu za mwanzo mlikuwa mna alama moja. Mnataka kwenda kutengeneza historia. Msimu uliopita baada ya kumaliza mechi zote mwisho wa makundi mkawa mmeshika nafasi ya pili na kuweza kusonga mbele. Na msimu huu mnaitafuta nafasi hiyo ya kutengeneza rekodi.
Na kama ninavyokuambia kwamba ni kweli tunaanza vibaya katika hatua ya makundi, huu ni msimu wa pili. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba uongozi wetu tunapoanza vibaya hauteteleki kuangalia wanachama tu baadhi ambao sio na imani wanaongea nini. Uwaga kuna wanachama wanaongea maneno ambayo sio, lakini uongozi wetu kwa sababu upo thabiti ukahakikisha unapanga mipango katika michezo minne ambayo iliyobaki. Tukaanza na alama moja ya TP Mazembe. Tulipopata alama moja ya TP Mazembe tukasema kama Yanga kauli yetu ni moja, tuhakikishe michezo mitatu tushinde. Ni kweli mwaka jana tunacheza na Belouizdad tukiwa tuna alama tano. Belouizdad na alama tano, sisi tuna alama tano, mchezo wa tano. Kilichotakiwa sisi tuwafunge Belouizdad goli tano, goli nne ili sisi tuende. Hata kama wakishinda mchezo wa mwisho sisi tunakwenda robo finali. Ndio tulichokifanya. Wamekuja Benjamin Mkapa tukawapa goli zao nne, sisi tukaenda robo finali wakaisha watu watatu. Kwa hiyo na mwaka huu tuna mchezo ambao ni wa kuamua mechi. Maana yake nini? Unaposema kuamua mechi kwamba ule mchezo ni lazima kesho tushinde. Hatuna matokeo mengine zaidi ya hayo. Iwe goli moja, iwe goli mbili, iwe 3-2, lakini lazima sisi Yanga tufanyeje? Tushinde. Ndipo hapo tuanze safari ya kuitafuta nusu finali na finali yenyewe. Na nitakwambia bwana Mula, uongozi ulivyojipanga kwa jinsi ninavyoona timu ilivyokuwa na morali sasa hivi, Tutakwenda nusu finali inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yanga Afrika tunatoboa.
Hauoni kama kutakuwa na ugumu? Maana mwaka jana ngazi yenu ilikuwa Belouizdad na msimu ambayo inatoka Algeria, na msimu huu ngazi yenu inakuwa ile ile timu ambayo inatoka tena Algeria. Huoni kama itakuja kuleta maumivu?
Tulipofikia Yanga Afrika sasa hivi hatuangalii timu imetoka nchi gani. Kila nchi ambayo itakuja hapa. Tulipofikia sisi sio kuangalia imetoka nchi gani. Tunasema tutahakikisha kesho tunashinda. Watoke Algeria, watoke wapi, lakini kesho kama Yanga tunahakikisha tunachukua alama tatu ili tuende nusu finali, ili tuende robo finali. Ili lazima tushinde kesho. Kwa sababu kesho hatuna mchezo zaidi ya matokeo. Na hii tuliweka katika mchezo wetu mitatu ambayo ilibaki, tulisema tukishinda mchezo wetu mitatu na ile alama moja ya TP Mazembe, lazima tunakwenda robo finali. Tukifika robo finali sasa tunaanza kupanga malengo ya klabu. Malengo ya klabu, hatua makundi tuingie, tuliingia, tukasema tuingie robo finali, tuitafute nusu finali na finali yake. Kwa hiyo nikuhakikishie Mula, kesho mchezo wa kesho katika mchezo mpira ndio una matokeo yake, lakini sisi kama Yanga tunajua kabisa mechi itakuwa ngumu, ila tumejipanga kuhakikisha mchezo wa kesho tunachukua alama tatu na kuingia robo finali.
Dakika 90 hawaamini macho yao.
Nasema hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Sisi kama wakali wa Mzinga tutakuwa na vibe letu kwanza, tutakuwa na kisiwa chetu ambacho tumejipanga. Kesho ambao watakuja Benjamin Mkapa, ambao hatujua sisi wakali wa Mzinga, t-shirt zetu za njano tumeandika wakali wa Mzinga Kongowe starehe gharama. Tutakuwa na kijiji maeneo yetu fulani hivi. Ukiona hapo njoo ule burudani, na tukitoka kule tukirudi hapa hatulali. Yaani utapiga kidude hapa sisi mpaka saa 8 saa 9 tunaondoka zetu hapa. Tumejipanga kuhakikisha kesho tunaamsha vibe ndani ya Benjamin Mkapa. Sisi tawi letu bana, nikwambia kitu kimoja bana Mula. Sisi tawi letu tumechagua mpira. Yaani sisi tumechagua mpira kabisa kabisa. Viongozi wa hapo wote wamechagua kupenda mpira. Yaani hapa viongozi kuambia jamani tuna jambo letu linafanyika ndani ya masaa machache tu. Kuhakikisha ile hamasa inafanyaje inakuja. Kwa hiyo nikwambia hapa tushamaliza kila kitu. Tunachoomba tuamke salama kesho, twende kwenye mchezo wetu Benjamin Mkapa, tuhakikishe tunapata alama tatu kuingia robo finali.
Eh bwana, kesho ngapi?
Magoli hatabiriki. Tunataka tushinde, tushinde tatu, tushinde nne, si tushinde twende robo finali.
Wewe unaona mangapi?
Mimi nadhani kuanzia 2 kwenda mbele, lakini tunawaua.
Shukrani sana.
Asante sana.